Kuna makosa yanafutika kwa kusema, kumwambia Mungu astaghfirullah, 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 yanafutika. Na kuna mengine hata ukiyasema astaghfirullah hayafutiki, kwa sababu astaghfirullah inayofuta makosa na madhambi ni ile iliyotekeleza na kukamilisha vigezo na sifa, sio ile iliyotoka mdomoni tu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lazima iwe na vipengele kama vinne vitano hivi. Kwanza itanguliwe na kujuta kwamba da, mimi nimefanya hili. Pili itanguliwe na kukiri kwamba mimi nimefanya kosa hili, nilofanya ni kosa. Hii ndio inakuwa ya kwanza, kukiri. Kwanza unakiri. Maanake kuna watu wengi wanafanya makosa hawakiri kwamba ni makosa, wanaona ni desturi ya maisha, anaona ndio kuharibu yeye kwake ni kitu cha kawaida tu. Lakini ngazi ya kwanza, kumbe ili astaghfirullah yako iwe na maana, ukiri kwamba hili nilofanya ni kosa, alafu unafuatilia kujuta. Juta kwa nini? Wengi wanafanya hayo hawakiri na hawajuti, wanaona mia mia. Poa. Tena anamwambia mwenzie, ukuwepo jana, wewe ukuwepo, lakini unasemaje? Malaika wako walikuwepo. Shehe Wakata, waambie watu wale, wewe ukuwepo jana, mambo yalikuwa mazuri, wewe ukuwepo, lakini malaika wako alikuwepo. Makosa. Kwanza kiri kwamba lile ni kosa ndani ya nafsi yako. Mimi nimeiba, mimi nimeongopa, mimi nimesengenya, mimi nime nimi mimi, yani hivyo hivyo. Alafu pili, unauma, mimi sio kufanya lile, unajuta. Pili.
Azmia alazm.
Tatu, unaazimia kutorudi kule, kwamba mimi sitofanya tena, ili imekuwa bahati mbaya. Unapaonaje? Mara nyingi watu wanaomba.